Yako.
Alhamdulillah, tunaendelea salama. Alhamdulillah.
Naam.
Karibu Sheikh.
Waheshimiwa wapendwa, wapenzi wa Allah jalla jalaluhu, wapenzi wa malaika na vitabu vyake na mitume wake, wapenzi wa wahudumu wanaoihudumia dini ya Allah tabaraka wa taala na kuitumikia na kuipigania, wapenzi wa Uislamu na Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallim ala imami al-anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina wa rasulina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin al-mutahharin wa sahabatihi al-kiram al-mukhlisin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, ama ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah peke yake, Bwana mlezi mwendesha maisha viumbe vyote. Rehma na amani zimwendee mpenzi wetu, kiongozi wetu, mfano wetu Nabii Muhammad, na kwa familia yake takatifu na kwa masahaba wake wema wa kweli na wote waumini wanaojitahidi kuwaigiza hao waliotutangulia kwa wema, hatua kwa hatua, tabia njema kwa tabia njema, fikra njema kwa fikra njema, hadi siku ya malipo. Tunamwomba Allah jalla jalaluhu atujalie afya njema, atujalie mafanikio mema duniani na akhera, atujalie ilmu inayotufaa na atujalie na sisi tunufaishe wengine, atujalie atukutanishe na mtume wake na mpenzi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama siku ya hisabu, na hisabu yetu pembeni yake wenye pesi. Wengine tumuombe ya Rabbal Alamina atujalie tuingie peponi bila hisabu. Yeye ndiye muamuzi jalla jalaluhu. Leo tunaendelea na hadithi yetu ya 187 katika mlango ule ule, mlango muhimu sana wa kuamrisha mema na kukataza maovu. Malezi haya kutoka kwa Allah jalla jalaluhu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa umma huu, kwa wingi wa dalili, kwa tofauti za dalili, semi tofauti, mifano mingi, ni dalili ya kwamba ni muhimu sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwaona waja wake, hasa wale walioamua kumwamini, sio kwa mdomo, sio kwa maneno, sio kwa ulimi, bali kwa nyoyo, kwa moyo. Kila mmoja anatoa shahada kutoka moyoni mwake. Yule atakayetoa shahada kutoka moyoni mwake, Moyoni mwake, maanake fikra zimekwisha bana ile shahada. Fikra, mawazo kila mara yanazungukia kwenye la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Moyo wake unaimba kila mara, ulimi wake umelainika lainika kwa la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Huyu mtu huyu au hawa watu hawa ndio wale wanaokusudiwa na hizi aya tumekwisha kuzisoma na hizi hadithi ambazo tunaendelea kuzisoma kwa mifano tofauti, alafu na mifano ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mifano ya hali ya juu, mifano ya yani ambaye hakuifahamu basi huyu ana matatizo katika fahamu yake. Hebu tusikie katika wake zake, Allah waridhie, walitupokelea habari kutoka kwa mme wao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya hapo, wa ani Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: مثل القائم في حدود الله والواقع فيها كمثل قوم استهموا على سفينة فصار بعضهم أعلاها وبعضهم أسفلها، وكان الذين في أسفلها إذا استقوا من الماء مروا على من فوقهم فقالوا: لو أنا خرقنا في نصيبنا خرقا ولم نؤذ من فوقنا، فإن تركوهم وما أرادوا هلكوا جميعا، وإن أخذوا على أيديهم نجوا ونجوا جميعا. رواه البخاري رحمه الله تعالى. المفردات: القائم في حدود الله تعالى معناه المنكر لها، القائم في دفعها وإزالتها، والمراد بالحدود ما نهى الله عنه هنا ورسوله صلى الله عليه وسلم. Istahamu, iqtara'u. Karibuni tena katika bustani ya hikma. Karibu tena wapendwa katika bustani ya ilmu. Karibu tena wapendwa katika bustani ya fahamu ya ndani, fahamu ya zaidi kuliko fahamu za kawaida. Hikma katika maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yaliyopokelewa na sahaba wake Nu'man ibn Bashir. Baba Nu'man na Bashiri wote walikuwa ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neema kubwa sana, baba na mtoto, mama na mtoto, mtu na ndugu, masahaba. Allahu Akbar. Tunamwomba Allah Jalla Jalalu atuchunge sisi na watoto zetu, atuhifadhi sisi na wazazi wetu kutokana na upotevu, sisi na ndugu zetu, sisi na marafiki zetu. An-Nu'mani qala, alisema mathalu, yani qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipokea kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala mathalu alqaimi fi hududillahi, mfano. Na kila mara mifano Allah aliitumia sana katika Qur'ani kwa ajili wanadamu tuko namna mbalimbali. Kuna mtu anaambiwa maneno hapo hapo anayafahamu, Hahitaji kabisa tafsiri, sijui mifano nini. Huyu amejaaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala fahamu, na hasa hasa msemaji akiwa ni mtu fasih, yani mtu yuko na eloquence, yani anazungumza kwa urahisi, kwa uwepesi, amefahamu kisha anafahamisha kwa urahisi. Lakini pia katika watu kuna wengine wanafahamu baada ya muda, au atafahamishwa mara ya pili, mara ya tatu, mara ya hizo ni zawadi za Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah atujalie fahamu ya haraka, ilmu na fahamu, kama alivyomuomba Nabii Daudi alivyosema imamu wetu Ahmad ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, kila mara alikuwa anasema ya man allamta Dauda wa fahamta Sulaimana fahimni, uliyemsomesha ilmu Taurati na kadhalika mambo mengi Nabii Daud, na ukampa fahamu mwanaye Suleiman, nifahamishe, nisomeshe ilmu na unifahamishe ilmu. Na sisi tunachukua mifano kwa hawa wazee wetu waliopita, Allah warehemu, kwamba walikuwa pamoja na fahamu walizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini walikuwa wapole wa nyoyo, walikuwa madhalili mbele ya Allah, madhalili mbele ya ndugu zao Waislamu. Hawakuwa wanajipiga vifuani kwamba wao ni maulama. Hii tawadhu huku, huu upole huu urahimu huu ndio unamfanya mtu anainuka na kuwa mtu mkubwa hapa ardhini, na anakuwa mtu mkubwa huko huko mbinguni pia. Allah anawapenda watu wa rahimu, watu wapole, pana ukakamavu, pana manguvu nguvu katika kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano anatoa Mtume wetu sallama, ukileta imagination yako ni kama vile watu wamekaa uwanjani. Ule uwanja umekatwa mipaka, kuna mipaka ipo pale, na pembeni ya mipaka yetu kuna viwanja vingine. Sasa Allah ametuwekea mipaka, haya ni haramu, ndio mipaka hiyo. Enyi waja wangu, enyi waumini wangu, mipaka hii nimekuwekeni pale mlipo nyinyi katika la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, swala zenu tano, zaka zenu, siamu zenu na hija na mengi mnayoyajua ya halali, mumo katika mipaka hiyo, yani mmo katika uwanja huo, msiruki mkatoka nje ya hii mipaka, hududullah, mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kuna watu wengine wanapenda kuruka, wanaingia katika makosa, yani pale Allah alikataza, yani katika ile Allah aliharamisha. Sasa hapa tu kuna watu wawili, mathalul qaim, mtu wa kwanza ni yule mfano wa yule ambaye kajichunga, hataki tatizo na Allah, hataki shari na Allah, hataki kelele na Allah jalla jalal, anabaki katika mipaka yake ya halali. Na kuna wengine wanasema hapana, wacha tupasuke tubomoke bwana, wala wacha tutumbuke maisha mafupi bwana. Wanatoka katika mipaka mizuri, wanaruka, wanairuka ile mipaka, unaona, wanaingia katika viwanja haramu.
Walwaqi fiha, huyu ni yule kama katoke hapa karukia upande wa pili. Hawa watu wawili mfano wao kamathali qaumin istahamu ala safinatin, ni kama mfano. Sikilizeni logic ziko hapa, busara kubwa sana, hekima kubwa sana. Sisi katika ardhi zetu, popote tulipo, katika miji yetu, katika nchi zetu, tuko kama vile ndani ya jahazi, meli moja, na meli hiyo ina chini na juu kama kawaida ya meli. Sasa wakati watu wako katikati ya bahari, wale wa chini kila wakitaka kupata maji lazima wapande juu. Sasa wote lakini wanashirikiana katika meli. Fasara ba'dhum alaha, baadhi yao wako juu, wa ba'dhum asfalaha, wengine wako chini ya meli kwa upande wa chini, kwa ndani. Wakana alladhina fi asfaliha, ikawa wale waliokuwa chini, idha staqau min almai, wakitaka kupata maji, kuteka maji yani ya bahari, marru ala man fawqahum, lazima watawataka radhi wale watu waliokuwa juu yao, jamani, samahani, tunaomba tuende tuteke maji. Basi siku moja wakakaa wakajiuliza, lakini kila siku, kila saa, kila wakati tukitaka maji mpaka tuwatake radhi hawa walio juu yetu, tuwatake ruksa. Ah bwana wewe, unajua shetani huwa anapuliza wasiwasi zake katika nyoyo, alladhi yuwaswisu fi suduri nas min aljinnati, kuna mashetani katika watu na kuna wale minan nasi pia wanapuliziana watu kwa watu, yani maneno hawa wanaonana kabisa, wanaambiana na wanasikiana. Wakaambiana, faqalu law anna kharaqna fi nasibina hadha, law kharaqna fi nasibina kharqan, mwaonaje jamani tukitoboa nafasi yetu sisi wa chini hapa, tutoboe maji, tutoboe meli ili meli au kichombo au hii safina hii, tupate maji moja kwa moja kutoka hapa hapa tu bila wala mnudhi man fawqana, wala tusirudi tena kuwaudhi wale jamaa wa juu yetu. Mtume SAW salam anasema kwa watu wenye busara. Sasa sote tuko katika meli hiyo. Swali, fa in tarakuhum wama aradu halaku jamia, wale wajua na wasikia wale wa kule chini. Je, wangewaacha? Lau kama wangewaachilia wale jamaa watoboe kule chini, na jinsi walikuwa wamekusudia, jinsi walikuwa wanataka, hakuna wasiwasi, wale wa chini wangehiliki, wangeangamia, wangeghiriki, wakafa, na wale wa juu wote wangekufa, kwa sababu meli bwana ni mfano mzuri sana. Maanake hata familia vile vile, familia ni kama watu wako katika meli moja, watu wakiishi nyumba moja ni kama meli moja, tukiishi katika nchi moja ni kama meli moja. Yani muhimu pale watu walipo wanategemea maisha yao pale. Sasa ikiwa kama kwa fumbo hili hatuwakatazi watu waovu kutenda maovu, Na sisi tutahiliki, tutaangamia. Kuna watu wanachukulia masahara, mdhaha tu kwamba si ni wale tu bana, sio sisi, wache wacheze mambo yao, wafanye mambo yao na wengine kabisa wanakwambia si wanafurahi bana, furaha, furaha. Kumbe madhambi wewe mwenyewe kuwaachia wafanye, na una uwezo wa kuwakataza, umeshirikiana nao katika madhambi. Sasa kuna dhambi ya kufa, zile ni dhambi za kuchuma tu, malaika wanaandika. Ukiwa mahala haukuwakataza watu uovu, malaika wanaandika. Yupo, si aya zinasema wazi, kiraman katibina ya'lamuna ma tafaluna ya'lamuna wa yaktubuna. Bwana, vitabu vina kazi gani? Vitabu vipo kwa sababu viliandikwa. Lini viliandikwa? Wakati ulikuwa katika thawabu na wakati ulikuwa katika dhambi. Nani aliandika? Yule wa kushoto, yule jamaa naye pia yule naye aliandika, kwa kuwa ulikuwa mpenzi sana wa madhambi hayo mpaka ukalewa, ukaleweshwa, ukalewa, ukapenda, hata astaghfirullahi hukusema, hata astaghfirullahi mtu yule hakusema. Jamaa, mnisame lugha ninavyozungumza, huzungumza hivi kwa kuwa najua kuna wengine hawapo hapa kusikiliza kule kwenye video YouTube. Kwa hiyo nazungumza kama vile namzungumzia yule na huyu yupo hapa, na mimi mwenyewe ndiye wa kwanza kabisa, namba wahid kusikia hiyo. Tusiwi kama mishumaa. Najua mishumaa hii Kiingereza mnahitaje? Kama ni candle, kama ni handle, sijui. Nakumbuka sijui mtu mmoja alikuwa anazungumza kama Diana alipokufa alikuwa ni kama vile mshumaa, handle, sijui ni handle, sijui Arabu. Si tunazungumza tunaita kwa Kifaransa bougie, lakini mshumaa ndio lugha inatukusanya sote. Unajua kwa nini nachanga changa lugha jamani? Mungu mnanisame. Kwa sababu tuko ulimwengu huu wa wazungu, watoto wetu wengi, vijana wetu wengi hawajui, hawafahamu Kiswahili vizuri. Washaniambia sana hapa Brussels au Belgium, wazazi tu ndio walitoka Afrika, Waswahili wakaendelea na Uswahili, mambo ya dini yote Uswahili, watoto tu wameshika matama tu wana hatufahamu. Sasa ninaomba ama shekhe zangu, maustadhi wangu wasome lugha za wale wanaowalingania jamani. Tena lugha watu wanasoma bure bure. Kifaransa hapa Belgique bure, Netherlands bure, Kienglish bure, Kijamani bure, Kiswedish bure, kila lugha hapa Ulaya mashallah. Hawa watu hawa tuwaombee dua, watoe shahada bana. Wamekosa shahada tu hawa watu, kwa watu wema zaidi kabisa, kwa watu wazuri sana. Shahada tu. Ile shahada ndio itawakataza pombe, itawakataza nguruwe, itawakataza music, itawakataza kila haramu. Shahada tu ndio kikomo. Kwa hiyo na mimi wakati mwingine ninafikiria, ninawaza, nadhani kwamba kuna wale wanapenda wasikie katika watoto zetu, wajukuu zetu, lakini Kiswahili kigumu, Kiswahili hakifahamiki sana. Sijui tutafanyaje ili tuwe na matranslator au matranslations, tafsiri za katika lugha hizi. Nimeshaona katika YouTube Qur'ani nyingi sana wameziwekea tafsiri mpaka Kiindonesia, mpaka Kituruki, mpaka nini. Lakini sisi Waswahili tumeghafilika sana. Allah tu atuzindue. Hatuna masenta, marakizi au majumba ya kusomeshea watoto.
Waliokuwa nayo Allah wabariki, sisi hatuna bana huku kwetu huku. Sasa Mtume swalla sallam ndo anasema kwamba ukimuona mtu, kamsikia mtu yuko katika kutenda mabaya, au hii hadithi inatupatia kidogo ile wanasema ni vizuri kukinga kuliko kutibu. Heri kukinga kinga, heri kinga kuliko tiba. Hawa watu wa juu wangewaachia wale wa chini watoboe, wote wangehiliki wote. Kwa maana hiyo logic iko hapa, yani tusiwi tunaachiana. Kisikia watu wamefanya makamati ya haramu, ukiwa ni dada umo au ni kaka umo, umesikia haraka sana waite, jamani, hapana. Sisi ni waja wa Allah, pesa ni za Allah, ardhi tutaenda kufanyia hayo madhambi ni ya Allah, hewa tunavuta ni ya Allah. Tumuogope Allah jamani, tuje tukakutana na gharqa. Inaweza nyumba ikaungua watu wakafa, au tule kuona siku moja kwenye YouTube, sijui kama ni Marekani si wapi, wapo katika la nyumba ikapigwa na ikadidimia, jumba likaangukia watu wakafa katika hali za madhambi ya ajabu sana. Sasa sio kwamba eti wewe kwa kuwa uko Muislamu eti ndio hayawezi kukufika. La, tutaona huko mbele inshallah. Halafu Mtume swalla salam anaendelea anasema, wa in akhadhu ala aidihim, na ikiwa wale wazima wasiopenda ule uovu, yale maovu, wangewashika, wakiwa watawashika wale wataka maovu, basi naju wale waliokuwa wametaka maovu watanusurika, na wale waliowakataza wakawakamata kabisa, wakawafunga kamba, kwa sababu kuna wakati watu wanakuwa ni wandawazimu wanapenda waovu kuliko wandawazimu. Basi wote na wale waliokuwa wanataka kufanya ile maovu wote wananusurika, najau jamia. Sawa, nimejitahidi kiasi cha kutosha mfano huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ufahamike. Kama kuna mtu hajafahamu chochote hapa neno au nini, atuandikie hapa ili twende vizuri, tusijazi ilmu bila kuifahamu, sio vizuri. Tena hakuna haya katika kusoma, hakuna haya katika kusoma. Haya ni katika kutenda na kusema dhambi, hapo lazima uone haya, kwa sababu mstahi Allah subhanahu wa ta'ala. Wastahi pia uheshimu wazazi wako, ndugu zako, rafiki zako wasiotaka yale maovu. Lakini katika hali za kheri hakuna aibu. Ibnu Abasi binamu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliombewa dua na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma, huyu kijana faqihu fi dini, mpe fiqhi, mpe ilmu, mpe fahamu katika dini, waallimhu ta'wil, na umfunze tafsiri nzuri, yani tafsiri ya Qur'ani. Basi kijana aliposomewa dua hiyo, akaombewa dua hiyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, toka angali kijana mdogo alikuwa machachari katika kufahamu mambo, kuzifahamu aya na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka alivyokufa. Lakini pamoja na dua yake hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kijana wake, siku moja aliulizwa, ya Ibn Abbas, ewe Ibn Abbas, ewe Abdullah, bima nilta alilma, ulifanyaje mpaka ukawa na ilmu nyingi? Akasema, sikilizeni, wallahi raha sana. Akasema, bilisanin saul wa qalbin aqul, Nimepata ilmu nyingi kwa kuuliza sana, ulimi unaouliza, sio kwa kuleta ubishi, sio kwa kuleta fujo fujo, yani kwa kuwa hajui yani, ilmu. Labda mtu kama umesahau kidogo, umeghafilika kidogo, hapo pia unaruhusiwa kuuliza kwa sababu upambazukiwe. Hiyo imo. Usiulizi kama unajua, shetani atakuwa anataka kukuchezea, kuleta ubishi. Sio vizuri katika adabu za elimu na amana. Kwa hiyo akasema kwa ulimi ulikuwa unauliza sana mpaka siku na moyo wenye akili, yani moyo unaohifadhi. Ulimi unauliza, nikipata jibu tu, moyo unaweka, moyo unahifadhi. Umeelewa? Sio utakaa tu hivi hivi tu eti utapata elimu. Wewe hautopata wahi bwana. Hakuna Jibril hatokushukia wala hatoshukia mtu. Siku nyingine alipatwa na shaka na wasiwasi katika ilmu fulani kwenye saa zile za baada ya dhuhuri hivi, akamfuata Umar bin Khattab radhiallahu anhu nyumbani kwake, akamkuta anapumzika yeye kailula, lakini hakugonga mlango, akakaa mbele ya mlango wa Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu, anhuma wote wawili, Allah. Huyu mmoja ni amiri al-mu'minin, mwingine ni kijana mtafuta ilmu. Unajua wakati wa jua kali Warabuni, sio sasa hivi mkienda mnakuta simenti, mnakuta majumba makubwa maghorofa, mnakuta miti na nini. Sisi wenyewe tulikwenda miaka ya 80 pale mwanzoni pale, no, vumbi kiruka baada ya dhuhuri, wewe omba dua sikutani nayo barabarani. Sasa yeye akakaa mbele ya mlango wa Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, anasubiri aamke kwa adabu ya ilmu, kwa adabu ya alimu, mwalimu Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhum wote. Hakuthubutu kugonga mlango kama vijana wa leo, odi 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 odi. Akakaa pembeni ya mlango mpaka alipoamka Umar radhiallahu anhu. Anafungua mlango, anamkuta Abdullah amekaa chini pale anamsubiri. Akamwambia, ya ibna ammi Rasulillah, ma aq'adak fi hadhihi saa, ewe mtoto wa ammi, baba mdogo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mjumbe wa Allah, ni kitu gani kimekuikaza hapa kwenye vumbi kama hii, jua kali kama hili? Akamwambia, ya amira almu'minina, jitu taliban lililmi, nimekuja natafuta ilmu. Akamuuliza, lima lam taduq albab, lima lam tuiqidhni? Akamwambia, lam yakun li Abdillah ibn Abbas an yuz'ija muallimahu, haikuwa inanifaa mimi, hainifai mimi Abdallah mtafuta ilmu ni muudhi, ni mkere mwalimu wangu. Wacha wakae zao peponi bwana, wale watu acheni wakae peponi tu. Leo wanafunzi wengine wabaya sana, leo wanafunzi hovyo kabisa, hawana adabu. Wanafunzi wanapata ilmu tena bure, lakini hawana adabu na walimu. Hatari sana, inatisha, inatisha. Huyu naye hajui, yule shehe gani yule, huyu hakusoma, yule alisoma, yule nini, yule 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 yule. Yani watu wamekaa kazi yao ni kujungua tu, hawakusomesha mtu, hawakumfanyia mitihani mtu eti ajue kwamba huyu shekhe anajua, yule hajui, Nani anajua zaidi kuliko mwingine? Au mwalimu huyu au imamu huyu au ustadhi huyu au nani? Nasalullah almuafah, tunamwomba Allah jalla jalaluhu atupe mwisho mwema. Sasa hapa ni kwamba hadithi hii imetufahamisha adabu za watu kuishi pamoja vizuri popote pale, jamani, popote pale. Ukimwona mtu ukamsikia mtu amekasirika, anatukanana, hataki kusuluhishana, hataki kuishi na wengine vizuri, huyo mkimbieni kabisa, shetani wake anamzidia nguvu. Lakini sawa sawa haya mafundisho Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukiyachukua katika maisha yetu tutanusurika, tutafaidi duniani na akhera. Tuseme Allahumma amin, Allahumma amin. Ya Rabbi, tujalie tuwe katika watu wema. Hadithi ya 188, alkhamisu fil babi, hadithi ya tano katika mlango wetu huu mtukufu. Mama wa kwanza anaanza. Hebu sikieni kina mama, na hasa hasa kina mama wasiotaka kusoma dini na wao wasomeshe. Sikieni, fungueni masikio kabisa ya nyoyo zenu, na muambie wa binti zenu, wa dada zenu, wa mama zenu kama mnao. Mama sikia, sikia vyombo. Ummul Mu'minin, mama wa umini, hawakwenda kuolewa tu, kwenda kukaanga, kupika, kutandika, hawakwenda kwa ajili tu ya walikwenda pia kusikia mme wao atawasomesha nini na wao watasomesha baada yake nini. Hawa radhiyallahu anhum. An ummi almu'minina Ummi Salamata bint Hindin binti Abi Umayyata Hudhaifa radhiyallahu anha عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أنه قال إنه يستعمل عليكم أمراء فتعرفون وتنكرون فمن كره فقد برئ ومن أنكر فقد سلم ولكن من رضي وتابع. قالوا يا رسول الله ألا نقاتلهم؟ قال لا، ما أقاموا فيكم الصلاة. رواه مسلم. معناه من كره بقلبه ولم يستطع إنكارا بيده ولا لسان فقد برئ من الإثم وأدى وظيفته، ومن أنكر بحسب طاقته فقد سلم من هذه المعصية، ومن رضي بفعلهم وتابعهم فهو العاصي. Ummu Salama watu wengi wanamsikia, na mashallah wazazi wengi wanaita mabinti zao Ummu Salama. Huyu mama alikuwa na hekima kubwa sana Waislamu. Ukisoma muda wake tu mchache wa kumfisha mme wake Abu Salama radhiallahu anhu katika vita, kisha alipokuwa katika idda, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama vile watu wengine wanapita kumtembelea, anamwambia subiri, fanya subira ewe Ummu Salama, huenda Allah akakupa bora kuliko Abu Salama. Na yeye ameishi na Abu Salama muda mrefu na watoto na nini, lakini Abu Salama alikuwa mtu wa hekima, alikuwa mtu wa maneno laini mazuri, alikuwa mtu wa sio shari shari, sio, alikuwa mtu mzuri. Ummu Salama akasema, zaidi ya Abu Salama nitapata wapi mimi?
Zaidi ya Abu Salama nitapata wapi mume kama yeye? Kumbe hajui kwamba Allah amemwekea siri. Tusiwe tunakata tamaa jamani. Mwanamume atakayefisha mke mwema asikate tamaa, huenda akapata zaidi mwema mwema zaidi. Na mwanamke atakayefisha mume mwema, pengine walikuwa wanasikilizana vizuri na mume wake, asikati tamaa, huenda Allah akampa bora kuliko yule. We, ulimwengu una siri bwana. Allah ameweka waja wake, kuna wale mnaowajua na wale msiowajua. Eda kuisha tu hivi, ujumbe ukamwendea Umu Salama, ya Umma Salama, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anakuomba uwe mke wake. He? Allah, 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 Allah. Yani alifurahi furaha ambayo hajawahi kufurahi. Kumbe ndio lile fumbo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia fanya subira ya Mama Salama, huenda Allah akakupa mume bora kuliko Abu Salama. Kwa sababu gani alipiga fimbo? Inakatazwa kwa wanamume jamani, haram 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 kwenda kumwingizangizia habari mwanamke katika eda, inakatazwa. Uchumba haukubaliki, sijui ndoa haikubaliki mpaka eda imalizike. Yani hata fumbo usimpigi fumbo analolifahamu, piga fumbo kama la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama wewe utakuwa uko bora, haya mwambie salamu alaykum dada, basi subirini jamani, Allah huenda akakupa mume mwema kuliko yule ambaye ameitika wito. Huyu mama, siku kulikuwa mtikisiko katika Waislamu, mtikisiko, hali ngumu. Wapi hapo? Kule karibu na Maka. Kule karibu na Maka kulikuwa mti mkubwa, shajara, tahta shajara, aya zipo, sio wakati wake. Chini ya mti Mtume sasa amekaa, masahaba wake wamemzunguka, ujumbe unatoka Maka, ilikuwa wanakwenda kufanya umra, lakini watu wa Maka wakakataa, hatutaki mje, hatutaki mwingie. Kawapata shika mshihiri na manga, kama wanavyosema Waswahili wa East Africa. Ummu Salama ilikuwa ndio siku yake, yani kura ilikuwa imemwangukia yeye, atatoka na Mtume Salama katika safari hiyo. We mama mzima, hebu sikilizeni wamama wazima, wamama wazima itaneni, mfundishane hekima kama za Ummu Salama. Mtume Salama hatakagi vita, akipata habari inaweza kuwa mbadala ya vita, anachukua ile. Wale jamaa wakamwambia, ewe Muhammad, sisi hatutaki muingie Maka leo, kwa sababu mkiingia Maka itaonekana sisi ni madhalili, mmetushinda nguvu. Kwa hiyo tunakuombeni rudieni, mkitaka mtarudi mwakani, lakini tuweke mkataba hapa. Kwa ufupi, wakaweka mkataba. Katika ule mkataba kina Umar walikuwa wakali radhiallahu anhu, Abubakar yuko pembeni radhiallahu anhu, mwandishi Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu. Haya, 1, 2, 3, 4, 5, yani mkataba wote uko kwa faida ya wale jamaa, hasa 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 hasa. Kwanza rudieni, rudi mwakani. Pili, atakaye silimu Maka haji tena Madina, hahami, atabaki Madina, Maka. Masahaba wakaruka, itawezekanaje bana hijra? Na kila wakiruka kama kina Umar radhiallahu anhu kwenye damu kali, Mtume sallallahu alayhi wasallam ana Rasulullah. Ya, wanasema usiandiki Rasulullah, wao wanakubali. Naam, siandiki, lakini mimi ni Rasulullah. Ikawa hivyo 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 mpaka ikafikia wakati mkataba umekwisha, akamwambia haya, nia yetu ya umra, tuchinje, tunyoe, turudi Madina. Ah, kasheshe, tutarudi vipi bana hivi hivi bila?
Mtume sallam akakosa rai, akaingia katika hema lake akaambia, uya Umma Salama halaka nasu, Mama Salama wamehiliki watu, yani masahaba wake wanahiliki. Akamwambia Rasulullah, nini? Mimi naweza nikamwambia tuchinje, tunyoe, turudi, wanakataa. Ghadhabu ya Allah ingeshuka pale, hata maswala ya Badri yangelikuwa, yani heshima ya Badri ingelikuwa imeondoka. Unajua alimwambiaje mume wake? Nikisoma habari hizi wallahi natafuta wanawake wenye hekima kama Umu Salama katika ulimwengu wetu wa leo, sijui wako wapi. Tusingekuwa na maovu mengi katika majumba, tusingekuwa na maovu mengi katika jamii zetu. Nakwambieni haya yawe ni hoja nyinyi kina mama kwenu, mwambianeni huko na wale ambao siwaoni siku hizi katika kikao kitukufu kama hiki, kwa matatizo walionayo, labda Allah waondolee, na walioghafilika Allah waondolee kughafilika. Unajua alimwambiaje? Ya Rasulullah, mimi naona toka nje, chinja ngamia zako, nyoa nywele, panda ngamia wako, twende zetu. Naamini wakiona unafanya hivyo, insha Allah watajirudia. Hey, wallahi Mtume sasa akapata fikra nzuri sana, akaenda kutimiza vile vile mke wake amemwambia. Wanawake wadogo wana fadhila zao, kina Bi Aisha alikuwa wanamkimbiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanafanya spoti na nini, lakini na hawa wakongwe wana faida zao. Kila mmoja yuko mahala pake jamani, aheshimike. Pale pale wakamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anachinja, ambia mtu nyoe nywele tayari, anachukua mke wake, tuondoke mke wangu. La ilaha illallah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumeangamia. Yani tumefikia kumuudhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiwango hiki. Nao pale pale wakachinja, wakanyoa, na msafara ukarudi Madina kwa amani, bila vita na watu wa Maka na bila kuendelea na maasi yale walikuwa wamepatwa na mtihani ule. Ummu Salama radhiyallahu anha ametatua tatizo bila kelele, tena ilikuwa ni hatari. Basi baada ya hapo Jibril alishuka, Bismillahir Rahmanir Rahim, inna fatahna laka fathan mubina. Yani kusaini tu ule mkataba wa dhulma, fathan mubina. Huenda ukakataa mambo kumbe mna kheri ndani yake, na huenda ukapenda mambo kumbe mna kheri ndani yake. Fathan, ufungua Maka, kumbe ndio hivyo mwaka kufuata maana kazi ilikuwa ndogo sana, mji ukatoharishwa. Kwa hiyo anasemaje? Ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam alisema innahu yusta'malu alaikum, anawaambia masahaba wake kwamba hii pia ni moja katika miujiza. Dada Rahma kama iko hapa, moja katika miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba alikuwa akisemeshwa, akisema mambo yatakayotokea na yakatokea mengi sana, mengi sana. Alikuwa anayatabiri, alikuwa anayasema, kwa sababu yeye wama yantiqu anil hawa, hazungumzi kwa hawa zake na matamanio ya nafsi yake, in huwa illa wahyun yuha, ila ni wahi, amri, maneno ameteremshiwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akawaambia innahu, tena kwa kuhakikisha kwamba mtapata maumara, maamiri, mtawekewa maamiri nyinyi, yustamalu alaikum, maana kutakuwa kama hapa Madina hapa mtapataga amiri au katika hao maamiri kuna wengine watakuwa si wa maamiri wema.
Taarifuna, mtawajua na mtapenda. Wengine watunkirun, watawateseni, watawafanyeni maovu, mtachukia. Sasa faman kariha faqad baria, atakayekataa ule uovu wa wale maamiri. Yani maamiri ni wale viongozi, mnasikia maumara katika Uislamu, kiongozi anaitwa amiri, haitwi mufti. Nimeshazungumza hivyo jamani, sijui kama mmeshaambia wa mufti wetu huko Afrika Mashariki na Kati waondoke kwenye mambo ya umufti, waweke amiri. Ndio suna iko hapa, ndio suna na neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mambo mengine ya sijui ametoka wapi hapo. Naam, faman kariha, atakayechukilia moyoni mwake ubaya wa wale maamiri wa waovu, faqad baria, amekwisha epuka, yani hayumo. Waman ankara, na atakayethubutu kukataa kwa kusema, faqad salima, amekwisha salimika na yeye. Ama walakin man radiya watabaa, tatizo ni kwa yule atakayeridhia makosa na kayafuata. Qalu ya Rasulullah, masahaba wakamuuliza ya Rasulullah, ala nuqatiluhum, je, hatuwezi kuwachapa vita, kuwapiga vita? Qala la, akaambia hapana. Ma aqamu fikum salah, kwa sababu madamu hawajawakatazeni swala, hawajafunga misikiti yenu, msiwapigi vita, kwa sababu unaona hekima kubwa sana katika nchi za Waislamu wale ambao walifuata mambo ya kimagharibi, maandamano, kuvunja nini, watu wanakufaga sana, watu wengi wanakufa, watu wengi wanakimbia, mali zinaharibika. Kwa nini? Kwa sababu tu basi wamefuata mitindo ya kimagharibi. Lakini Muislamu hafai kufuata mambo ya kimagharibi, anafaa kufuata hizi sunna na kauli za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Muslim. Imam Muslim Allah mrehemu ndiye katusahihishia. Na maana man kariha biqalbihi, atakayechukia kwa moyo wake, walam yastati inkaran biyadihi, na hakuweza kukataza kwa mkono wake, basi wala hakusema kwa ulimi wake watamkata ulimi, kama wengine walikuwa kina Mahajjaji ibn Yusuf wanakata watu vichwa ha? Amekwisha epuka dhambi kutokana na juhudi zake, muhimu akatae. Na waman ankara bihasabi taqati, na atakayechukia sawa na nguvu zake, faqad salima vile vile min hadhihi almasia, amekwisha nusurika, amesalimika kutokana na maasi na maovu. Waman radhiya, tatizo ni wale watakaoridhia bifi'lihim, kwa matendo yao wale waovu, akafurahi na akacheza akaruka akashiriki, wataba na akawa anawafuata, fahuwa alasi, huye ndiye kaasi, kama asi Allah, kama asi na Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Sasa hapa katika faida ya hadithi hii ziko nyingi, lakini nimeona nisi wanyimi japo kidogo. Maulama wetu wametuambia faida ya kwanza, min muujizati nabii sallallahu alaihi wasallama, katika miujiza ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kama kuna mtu ana kalamu na karatasi aandike. Ikhbaruhu amma sayaqa'u min almughayabati, yani kuna mambo yamefichama, yeye anayafichua, anafahamisha yale yatakayotokea. Namba mbili, fi hadha alhadithi dalilun ala wujubi inkari almunkari, dalili ya wajibu kabisa, ni lazima kukataa maovu, kuyapiga vita kabisa, ala hasabi alqudra, kutokana na nguvu za mtu. Wala yajuzu alkhuruj ala wulati alamri, wala haijuzu kufanya marebellions, yani kufanya uaswi wa kuvunja nchi, wa kusambua, kuuana na nini eh? Wala idha taraku sala, Illa idha taraku sala, ila wale wakiwa ni maamiri waovu wameacha swala na pia wanaharibu ibada za watu. Kwa nini? Kwa sababu liannaha ay as-sala, swala hiya alfariqatu baina al-kufri wal-islam. Swala wakiwa hawaswali hapo mwapige vita, kwa sababu swala ndio inatofautisha baina Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Namba tatu, almizanu fi taghyiri almunkari wa khal'i sultani huwa ash-shar'u la alhawa au almasiyatu au taifia. Na vigezo, mizani mifumo ya Muislamu inafanya umpige vita amiri, kiongozi, rais, nani, mfalme, unavyotaka wewe sema muovu, ni kwamba sio kutokana na vyama vya politiki. Mimi naita kipolitiki kwa sababu sihitaji siasa. Sasa siasa ni tamko lizuri limetajwa na Mtume sallama kwamba ni mfumo wa kuendesha watu vizuri kwa mapenzi, kuhurumia raia, kuhudumia raia na kadhalika. Hiyo ndio siasa. Sio siasa eti mwanasiasa amekaa pale kazi yake ni kujaza mabenki pesa na kujaza masanduku, kujaza pesa Ulaya na Marekani, kuvaa vizuri zaidi, kula vizuri mwenyewe, majumba makubwa, maghorofa makubwa, yeye na watoto zake na wake zake na ndugu zake na rafiki zake. Hiyo sio siasa, huo ni uhuni. Inaitwa hiyo politics. Kwa hiyo hapa nasema sheria yetu ni kwamba haitaki makundi makundi ndio yanafanya mageuzi katika nchi, hapana. Au maasi, watu wanakwenda kufanya maasi ya kupambana na maasi mengine. Hayo yote ni makosa. Wala alhawa, wala mtu anaamua tu kwa kuwa naye anataka kuwa rais au anataka kuwa mtawala, azue watu, twendeni tuwapige vita hao. Hayo yameleta shida sana wakati wa Uthman bin Affan na Ali bin Abi Talib radhiallahu anhuma wote. Ndio hayo mnasikia leta fujo tu, maimamu wetu, maamiri wetu, makhalifa wetu wakauawa. Hatari. Namba 4, la yajuzu musharakatu adhalimina, haijuzu kabisa kushirikiana na watu madhalimu, eti unakwenda nao kuamrisha mema na kukataza mabaya, au aunuhum, wala kushirikiana nao, au listishar au istibshar inda ru'yatihim, au mkiwaonana, mkikutana na watu waovu, majambazi majambazi hao wakina mabwanyenye yale vile vijamaa vyenye mapesa na vyeo na nini, mnakuwa ni marafiki? Hapana. Wakiwa ni watu wema sawa, fanyeni urafiki nao. Wakiwa ni waovu na maovu yanaonekana wazi, hamna urafiki. Naam, sio kukaa nao kwenye vigenge vigenge vya kahawa na chai na nini, hamna. Waljulusu ilaihim duna hajati mashru'a. Ya tano wanatuambia wazee wetu, walimu zetu, atahdhiru min tahyiji alfitan, tahadhari kabisa kuzuazua fitna. Kuna watu ni kazi yao ni fitna, na fitna Allah amesema wa fitnatu ashaddu min alqatl, fitna ya kuleta fujo katika jamii ya nchi fulani, Belgium, sijui Holland, sijui wapi, popote pale fujo zozote zile katika jamii zetu ni haram haram. Hata wakikunyang'anya haki zako, hata wakikufukuza kwenye yani mahala pako na cheo chako na nini na heshima zako, kaa pembeni, huenda Allah anakupumzisha na matatizo na fitna za watu. Usipiganie hata siku moja uimamu, usipiganie siku moja ukubwa wa organization yako, usipiganie kwa sababu pale pana kuja watu waovu. Leo kwa sababu wangelikuwa ni watu wema, wangelikuwa wanamuona imamu akifanya vizuri, wanashirikiana naye, wanamsaidia. Wakimuona kiongozi wao, amiri wao anakwenda vizuri, hapo kabisa wana. Ama akiwa na makosa kama kawaida, kuna rai, kuna ahlu shura, wanakaa imamu, amiri na nini, hapo tunaona kama kuna wrong, yani kuna kosa, kuna nini. Ni mwanadamu, si kwa sababu ni kiongozi ndiye hawezi kukosea, la. Hivyo hivyo ndio maana mnakuta Allah amesema wa amruhum shura bainahum, Amri baina ya Waislamu wao kwa wao ni kushauriana. Kwa hiyo ni makosa watu kukaa katika majumba, kuweka majungu, kupika majungu ya fitna na nini. Tunaona vile misikiti hapa Belgium hasa hasa, kwa mimi najua ni fitna za ajabu sana. Ilifikia wakati mwingine wa Maroko kuchukuliana silaha mpaka serikali kafunga misikiti. Watu wengine wa Burundi na wa Rwanda na wa Kongo na Waswahili kulikuwa Waganda na nini, nao pia wakaanza fitna katika msikiti wao mpaka serikali kaufunga hapa Brussels. Lazima tujue kwamba fitna mwisho wake ni mbaya. Tena fitna inaleta ubaya katika baina yako we na Mola wako. Fitna inaleta ubaya baina yako wewe na Waislamu. Fitna inaleta ubaya baina yako wewe na wale jirani wote, ndugu Waislamu na wasio Waislamu. Wanaona kumbe Waislamu kazi yao ni fitna, fujo. Wewe unakuwa mtu wa kusababisha Uislamu kudhalilika au kuonekana kama ni dini ya wahuni, dini ya mahakamani kule kumejaa misikiti tu na ma organization na ma association haya yanaundwa kwa ajili ya masilahi ya kiduni, yote yamejaa huko katika mahakama, mahakama zimejaa. Wanajiuliza Waislamu wanaumwa nini hawa watu? Ndio haya, watakuja watu mtawapenda wengine na wengine mtawachukia. Kwa hiyo wale watakuja vizuri tuwapende, tushirikiane nao. Wale watakuja vibaya tuwanasihi, wakikataa tuwaepuke, tuwatenge kabisa. Haya kwa uchache ndio ilikuwa riziki ya leo. Tunamwomba Allah jalla jalaluhu tujalie tuwe tumefanikiwa kufikisha ujumbe vizuri kwa amana na fahamu, na tujitahidi baada ya hapa na sisi tuishi na ujumbe huu. Tukisikia haya yametokea, tuyakumbuke haya, tuzime moto, tusiongezi tabu katika tabu, fitna katika fitna, tuziepuke fitna. Ukiepuka fitna kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakupa kheri, cheo, neema, thawabu nyingi sana, kwa sababu umemtii yeye na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waliharamisha fitna, wakatuamrisha kuamrisha mema, wakatuamrisha kazi ya kukataza na mabaya kwa hekima na mawaidha mazuri na tabia nzuri. Wabillahi tawfiqi.
Naam, shukran Sheikh. Kuna ndugu yetu jana alikuwa alipandisha mkono
Naam,
muda mrefu, lakini tukawa tukumuona, anaweza kufungua mikro yake Islamic Swahili Dawa.
marhaba.
Marhabtain. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, jana ilikuwa ile hadisi ya Ubad ibn Samit ya 186.
Naam, naam.
Zile baya, kuna nafasi sikuelewa, nimejitahidi kufuatilia hata YouTube lakini sikuelewa fasi, sijui kama sitapasoma vizuri. Wa ala atharatin alaina, hapa ulikuwa ulifasiri aje?
Wala atharatina alaina, yani na katika hali ya kufadhiliwa. Kufadhiliwa maana yake kuna wakati mtu anakuwa amewekwa yeye mbele na watu fulani, lakini hastahiki. Sasa ikiwa mtu atajihisi kwamba mimi sistahiki mbele ya fulani, hiyo ilikuwa ni adabu moja katika yale waliomwahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hata katika Kiarabu hapa, hebu tusikie al-atharatu, unasikia anasema al-ikhtisasu bilmushtarik, yani ni habari na muhusu yule anayeshiriki katika maisha ya jamii pamoja na wengine, kwa sababu walimuahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bai'a ni ahadi, Ya yote yale alisema kusikia amri na kuzitii wa taa. Sawa?
Ndiyo.
Katika wakati mgumu, unaona hapa tumetoa mfano wakati ulikuwa mgumu kule karibu na Maka Hudaibia, yani unaona al-usri, ugumu, katika hali ngumu watu waelewane, yani wakati wa sintofahamu, au yusri au wepesi. Mtu akiwa na uwepesi afanye kazi, atimize. Akiwa katika hali ngumu atimize, akiwa amependa atimize, akiwa hakupenda atimize tu baia, kwa sababu ni amri. Sawa. Wal manshati vile vile, manshati ni kama vile mtu anakuwa yuko mwepesi wa kupokea habari na kuitimiza. Na makrahi ni wakati mtu amepata habari lakini moyo wake haukuchangamkia ile habari, wala yule hakumpenda, wala maazimio yake hakuyapenda yule kiongozi. Basi pamoja na kwamba hakuyapenda, hebu tii tu, wewe kubali, sababu umoja ni kheri sana. Ndio hapa wakasema wala atharatin alaina. Unaona, hata kama sisi tulikuwa tunastahiki, lakini hatuwezi kupingana na makubaliano ya Waislamu.
Ndiyo.
Hiyo ni moja katika faida za bai'a. Ndio maana Ubada radhiallahu anhu ibn Samit akawa anatufasiria hali zote zile ambazo zinazowezekana. Muhimu ni kuchunga sheria za bai'a na kumheshimu kiongozi maadamu bado anawaongoza vizuri.
Shukran.
Allah kujalie kila khair.
Amin.
Naam, karibu Maka.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu Mwinyi.
Ustadhi, kuna katika hayo ya kukatazana mabaya na
Naam, hebu ongeza sauti yako kidogo.
katika hizi hadithi yetu hii amri bil ma'ruf wa nanha anil munkar,
Naam.
kuna kauli naweza kusema au sijui niseme, baadhi ya wahadhiri kuna hadithi wanatumia, sijui hadithi au kauli, kuwa kuna mcha Mungu mmoja kwa ajili ya ucha Mungu wake alijitenga kwenye mji, ulikuwa mji umekithiri mabaya. Sasa alipotumwa malaika kwenda kuiharakisha ule mji, akasema hapa kuna mcha Mungu. Akaambiwa kwanza mharakishe huyo kwa sababu hajakataza mabaya. Alafu
Anzia huyo huyo.
sasa hizi kauli wanatoa wahadhiri.
Naam. Naam.
Sasa hii ni hadithi sahihi au ni kauli ya Qur'ani? Kwa hivyo huwa tunasikiliza, lakini mpaka leo kuna watu wanaitumia, lakini sijaona ni hadithi au vipi.
Kesho inshallah nitakuwa nimekufanyia research nzuri inshallah, kwa sababu unajua elimu za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nyingi.
Naam.
Huku mbele kuna hadithi inataka kufanana na hiyo lakini hatusemi hii ndio hiyo.
Naam.
Hii ijayo kesho inshallah, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hasa hasa Bi Aisha atamuuliza, tutahiliki sote wafina salihun? Mtume sallallahu alaihi wasallam, shari inakuja, tutahiliki. Akaambia tutahiliki sote na miongoni mwetu mna wacha Mungu. Akaambia naam, wote tutahiliki na kila mmoja atafufuka kwa nia yake, alikufa vipi na nia gani. Sasa hadithi inafanana na hiyo, lakini hiyo nitaitafutia upande wake yenyewe, niipate yenyewe, tuone kama hawa watu wasio wamechukua hadithi mbovu, kwa kuwa kuna hadithi nzuri, kwa nini zisitumiki nzuri?
Hiyo hadithi tushasoma.
Mimi sipendagi watu wa namna hiyo, hata kama ni ukweli, lakini tuna ukweli bora wa Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Haifai kutungatunga visa tu vya kusisimua watu au habari na nini. Hiyo naweka tu baina kausaini inshallah. Kesho inshallah nitaitafuta inshallah nitaipata kwa sababu
Hiyo ulitusomesha ustadhi. Ya Bibi Aisha, lile jeshi lilokuwa linakwenda kuvunja Alkaaba.
Hilo ndilo ile Mtume sasa alimwambia Bi Aisha, wailul lil arab min sharrin qad iqtarab. Hayo inshallah tutayaona yapo hapa inshallah. Tusubiri kidogo, kesho inshallah tutafikia hapo.
Inshallah.
Wallahu waliyuh tawfiq. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.